Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Kwani watu wa PCEA wameanza kuomba Mlima Kenya siku hizi?
The government belongs to William Ruto.
Tunajua kiongozi wetu ni yule mlitukana na yule Uhuru Muigai Kenyatta.
Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi?
Ngwe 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 ngwe.
Mchecheto,
Situlie kidogo. Bwana wacha Ruto, tunaomba. Tunaomba.
Kimani Ngunjiri analia.
Hapa iko ndaitwa Faruku, hapa iko ndaitwa Sudi, hapa iko ndaitwa Murkomen. I'm asking you, tulishikana tukafanya campaign usiku na mchana ya kusaidia rais. Hawa ndio sasa wameongoza incitement na mpango ya kupiga deputy president.
Kimani Ngunjiri yalalamika, mambo yamewaendea sege mnege, yaani mambo yamewaharibikia kisiasa, lakini hayuko mle.
Going with the choppers everywhere. I want to tell Ndindi Nyoro, Kikuyus, they are not ready for a young person like you. Na ukitaka kujua, sema bunge serikali ivunjwe, usimame hiyo kiti. That's what I will say. Try and see.
Eti Ndindi na Sudi na Kimani Ichung'wah ndio wateule, lakini
The system we use na kuanikwa kwa makosa hiyo serikali ingine, si tutaanikwa mara 20 ya hiyo. Kenyans are watching.
Uhuru, nasikia haya?
Semeni dynasty mbaya. Hasara tawale, tawala.
Ngunjiri, ati nini unalalamika?
Situlie kidogo. Bwana wacha Ruto, tunaomba.
Usilie, usilie mwenzangu, siasa ni hivyo.
The government belongs to William Ruto. Because I don't want anybody to think here that there is a government that belongs to all of us.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mimi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko?
Mlima Kenya unatokota kwa sasa kisiasa, na Uhuru anasema hataki stori zao tena.
Watu wawache upuzi.
Hapo ndipo mlipo, Rigathi wa Gachagua anaomba msamaha, msamehee rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta.
Hapo ndipo tulipo. Watu wawache upuzi.
Gachagua, hata kina Kimani wakutaki wewe?
Ngoro yakwa nĩrakena, yakwa ĩgatuma tuma. Hau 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 hau.
Hii wimbo ya one man one vote one shilling.
Na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila.
And it's that way. Na hiyo sisi tutasukuma. And we have no apologies to make.
Nirudie tena, tafadhali, sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila.
Usilie, usilie, usilie wewe.
We, magumu haya. Ichung'wah, Gachagua yualia.
And we must tell each other that respect is earned. Respect is never demanded. Usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na munifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi?
If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurweini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila.
Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tunamuenzi, tunamheshimu sababu he has earned his respect.
All politics is local. Listen to your people.
We, Raila, wewe unaenda EU na unaacha tu wenzako wa Kilimana.
Ati Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendelesha mambo. Tukasema basi tusimame, tukae kando. Tangu wakati ile hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika.
Makarina, Mike Makarina, hii kumewaka hapa, kamenuka mlimani.
Na niambie watu wa Mount Kenya kitu saa hii hatutafanya ni kuogopa kufa, afadhali kufa kama una ukweli.
Shida iko wapi Makarina?
Kwa hivyo kutuambia ngenge ngenge ngenge, anaongea kuhusu tribe, anaongea kuhusu tribe. Juu hiyo tribe ni kubwa.
We,
Na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila.
msilie sana.
Usilie, nyamaza.
Hawa wabunge ambayo wanafanya kazi ya taifa kuunganisha Wakenya, sisi wakaaji hapa tunawapongeza.
Wanasemaje wale?
Mama yetu hawezi kuolewa aende aolewe mahali, tutoke kwa baba yetu sisi tufuate yeye. Mtakuwa watu wajinga sana.
Hamtaki Gachagua akae UDA vipi tena?
Wewe wakati unakuja kuimba waka wimbo one man one vote one shilling, ati sababu umeogopa Limuru 3, ati na wakati kimeumana ati unatoroka wiki mzima. Unaenda ukirudi unatokea kwa kanisa unaanza kuambia watu ati ulikuwa kwa Mlima Kenya kuomba. Kwani watu wa PCEA wameanza kuomba Mlima Kenya siku hizi?
Sasa kiongozi wa mlima ni nani?
Tunajua kiongozi wetu ni yule mlitukana na yule Uhuru Muigai Kenyatta.
The government belongs to William Ruto because I don't want anybody to think here that there is a government that belongs to all of us.
Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya.
We yote 9 10.
Situlie kidogo. Bwana wacha Ruto, tunaomba. Usilie, usilie, usilie we.
Wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele, hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome. I am very confident about the future of Kenya.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.